Tuwapigie makofi mazuri ya waliotuongoza katika nyimbo. Mungu. Amini kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu, ametulinda, ametuhifadhi na ametufikisha siku ya leo salama, ikiwa tunakamilisha juma la nne, mwezi umekatika huu wa kwanza na tuanze mwezi wa pili. Tuendelee kupambana, tuendelee kujitoa kwa unyenyekevu, kumwamini Mungu, kumtii Mungu, kumheshimu Mungu na kuheshimu walimu wetu, ili tukaweze kushika yote ambao wanatuelekeza kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Habakuki, kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza na wa pili. Habakuki 2 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Habakuki, nabii wa Mungu, akiwa tofauti na wale manabii wengine, maana ni Mungu alikuwa anawapa ya kunena kwa watu. Lakini sasa huyu anachukua yale ya watu akiyapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia vile taifa linavyoenenda. Taifa linafanya mambo yasiyopasa. Taifa linaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa akawa anajiuliza maswali, kwa nini taifa lifanye uovu namna hii na Mungu akiwa analiangalia? Kwa nini lifanye makosa namna hii na Mungu ako katika kiti chake cha enzi anaona? Kwa nini hii hali iendelee kukaa namna hii? Kwa nini taifa lijae na ufisadi? Kwa nini watu wauane kiholela? Kwa nini mama ashike watoto wake na aweke sumu wafe na Mungu anaangalia? Kwa nini mambo haya yatendeke namna hii Mungu akiwa anaona? Kwa hivyo nikampa mzigo sana na akawa namlilia Mungu, kwa nini haya mambo yafanyike namna hii ukiwa unaona? Kwani Mungu huyaoni haya? Kwani unatuwazia nini? Kwa nini watu waishi namna hii? Asubuhi ya leo nataka nikwambia kwamba yale unayoyafanya si kwamba Mungu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayoambiwa uyafanye na huyafanyi, si kwamba Mungu hakuoni, lakini utaendelea katika hali hiyo mpaka lini? Utaendelea kuwa msumbufu mpaka lini? Utaendelea kutafuna nyasi mpaka lini? Utaendelea kucheza sombeza mpaka lini? Yaani hayo mambo utayafanya yataendelea namna hiyo mpaka lini? Lakini leo maandiko yanatutia nguvu, yanatoa matumaini ya kwamba tukaandike njozi tulizo nazo, maono tulionayo tukayaandike na kuyaweka wazi, ili unapoyaona unakumbuka ule mwelekeo wako, unakumbuka ile ndoto ulionayo katika maisha yako. Ukumbuke kwamba niko hapa shuleni kwa hii miaka 9 hapa, baada ya hapa niende miaka 3 senior school, baada ya pale nisonge mbele, ili hii maono yangu yakatimie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwe unayakumbuka, na hayo ni sharti uwe mwaminifu mbele za Bwana, umpende Mungu, umtii Mungu na utembee katika njia za Bwana, na zaidi ya yote uheshimu wale waliowekwa juu yako. Kuna uongozi wa shule, kuna walimu, uwapende, uwatii, uwaheshimu, ili yale wanayokufundisha ukayasikie, ukayapokee na yakaandikike katika vipaji vya mioyo yenu. Ili kwa kufanya hivyo sasa Mungu atembee pamoja nawe ili ukakamilishe ndoto zako na maono yako. Vile unataka kuwa. Unasema mimi niko hapa shuleni, lakini mwisho wa masomo yangu nataka nikawe rubani.
Basi unatembea katika hayo maono na hizo ndoto ulizonazo. Changamoto zinuke, matatizo yasimame, unamwambia Mungu hata iweje, lakini matamanio ya moyo wangu mimi nikawe nahodha, matamanio ya moyo wangu mimi nikawe daktari, matamanio ya moyo wangu nikawe mwalimu. Kwa hivyo Mungu nisaidie katika hali zote, nisiondoke katika huu mwelekeo niko nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Nabii Habakuki akawa nao mzigo kwa ajili ya taifa, akawa na mzigo juu ya maisha ya watu, vile wanavyoishi, jamii vile inavyoishi mafisini haipendezi. Sasa watu watakaa namna hiyo mpaka lini? Watu wataishi katika hali hizo mpaka lini? Ni wewe Mungu akushike mkono, tembee pamoja na Mungu akusaidie ufanikishe ndoto zako na maono yako, uje ubadilishe ile hali inayoendelea katika kijiji chetu cha Mafisini, ile sura ya miji yetu ikabadilike, na ni kwako wewe. Ni wewe ndio utakayeleta mabadiliko, ni wewe ndio utaleta mageuzi, lakini ni usimame na utii yale unayoambiwa kuyafanya. Lakini sio ukiingia darasani kwa ung'ang'ane na vitabu vyako pale, huelewi, ulize ushauri utafanyaje, lakini wewe ndiwe mpiga kelele mkubwa. Yaani ukiingia darasani wewe basi ndio sauti yako iko juu, na si kwamba ni ya manufaa, yani unaleta kwamba ukaweze kusaidika, lakini ni ya kutatiza. Wewe ndio wa kuchelewa namba moja. Yani hakuna siku shuleni utafika mapema, angalia leo umejaribu. Yani yale maovu mabaya mabaya ndio wewe unatajwa nayo. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Sio mimi. Huu mwaka ni wa mabadiliko. Sawa sawa. Sema huu mwaka ni wa mabadiliko. Kwa hivyo yale maovu maovu mabaya mabaya hayatatajwa tena kwako. Sawa sawa. Mwaka huu ni wa mabadiliko, ubadilike. Na utakapobadilika, nidhamu itakapojaa ndani yako, hekima ndani yako, busara ndani yako, ushindi nao unafuatana na wewe. Sawa sawa. Kwa hivyo mwaka huu ukajitoe kikamilifu kwa uaminifu, mkapambane na kung'ang'ana katika masomo yenu. Mwezi umeisha, tunaanza mwingine, muhula unaisha na mambo yanasonga namna hiyo. Kufumba na fumbua, mwaka umeisha. Mwaka umeisha, sasa utakuwa